Goli alilofunga Clement Mzize jana likamuibua huyo huyo Clement Mzize kuzungumzia ubora na umaridadi wa kutumia akili nyingi sana wa Clatous Chota Chama. Jana alipohojiwa akaulizwa, hii movement ulianzisha wewe kutoka kwenye lango letu mara baada tu ya kushambuliwa tukapiga ile counter attack ambayo wewe ndo ulianzisha na ulimuona Clatous Chota Chama kama mnakimbia wote. Ni kipi ambacho wewe kilikuwa kipo akilini mwako huku ukiwa na mpira afu mbele yako unamuona Chama? Clement Mzize akasema yeye alivyokuwa na mpira anakimbia kwenda kufunga. Anasema nilikuwa na uwezo hata wa kuwachukua wale mabeki kwa sababu walikuwa wamebaki mabeki wawili, nilikuwa na uwezo wa kuwachukua wote na kuweza kwenda kufunga goli, lakini mimi kwa sababu nilishajua na namjua mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ni jinsi gani ana jicho la hatari sana kwenye maeneo kama yale. Akasema mimi nilichokifanya ni kujipunguzia kazi ambayo mimi ningeweza kuifanya kubwa sana, huenda labda hata ingeleta zero output. So nilichokifanya nikampa Clatous Chota Chama mpira huku nikiamini mimi nikimbie mkimbio gani afu yeye anione. So nilichokifanya ni kuwadaa mabeki wale wawili kwa sababu walikuwa wamebaki wawili afu tupo kwenye kasi, ili wale wengine waje warudi watakuwa sisi tumeshamaliza jambo letu. So mimi nikajifanya kama naenda upande wa kibendera, beki mmoja akawa ametanua ananikimbilia kwenda kunikaba. Sasa nilichokifanya ni quick back, nikaingia katikati yao wale mabeki. Sasa Chama baada ya kuniona naingia pale katikati, akaiweka pasi kidogo tu kwa sababu mkimbio wangu alikuwa ameuona na akauweka mpira tu, na mimi sikuwa na jizi nikauweka kambani. Sasa akaendelea kwa kusema Clatous Chota Chama naweza nikasema ni bahati sana kuwa naye sisi kwenye klabu yetu, kwa sababu wengi wanamzungumzia kwamba ni mtu ambaye hana kasi, hana yani ni mtu ambaye anafanya matukio yake polepole, lakini ni mtu hatari sana pale anapokuwa na mpira. Lakini pia Chama ni mtu ambaye ni msaada mkubwa sana pale ambapo yeye kwanza akaanza kusema yeye Chama si mtu ambaye anaweza kaenda kushambulia tu bila kujua anaenda kushambulia nini. Na ndio maana ukiona Chama ameshika mpira, akiangalia mbele, akiona mabeki wametanda, anarudisha mpira nyuma, afu yeye anaenda kufungua sehemu ambapo anaweza kaenda kufungua zile open, anaenda kufungua wale mabeki ni jinsi gani wakae na aweze kutengeneza hatari. Sasa kwa hiyo hata jana kocha alivyokuwa anamuingiza, mimi niliamini tu kocha kuna kitu ambacho anakitafuta, kwa sababu kwa ule muda ambao Chama ameingia ndo kidogo mimi tuipishana kidogo na mimi, kwa sababu mimi niliwahi kuingia kidogo afu yeye akafuata. Lakini mimi nilijiuliza anamuingizeje Chama sasa hivi na kati tunaongoza goli 3, na Chama wote tunajua Chama si mtu ambaye ni wa kasi au ni mtu ambaye anaweza akakaba, sio mtu wa namna hiyo sana, lakini wewe Chama unamuona kwenye matukio hatari tu. Kwa nilichokifikiria kichwani mwangu nilijua tu kocha kuna kitu amekiwaza kwamba kuna nafasi zinapatikana hapa za uwazi, lazima akazifanye Clatous Chota Chama, na ndio maana Aziz Ki akatoka akaingia Chama, na baada ya kuingia tu Chama uliona kama wale Azam na wenyewe wameshaingia kwenye mtego kwamba huyu aliyemuingiza baada ya kutoka Aziz Ki ambaye ni msumbufu kule mbele akiwa na mpira, wamemuingiza Chama ambaye Chama sio mtu msumbufu sana pale ambapo hana mpira, wakaanza kushambulia kwa kasi. Kwa maana yake wakarudi kwenye ule mfumo wao ambao walianza nao kama 3-4-3. Sasa baadaye ya kuwa 3-4-3, wao walichokifanya wakawa wanacheza mabeki wawili wa katikati. So ikawa ni kama 2 6 3, unaona? 2 4 6 3 2 6 3, yani maanake katikati pale wakawa wanajazana viungo, lakini pia na mafullback, lakini mbele kule anabaki nako wanaenda kushambulia washambuliaji wengi. Sasa Chama baada ya kuligundua hilo, maanake yeye akawa si mtu sana wa kurudi sana nyuma, kwa sababu aliamini kabisa inaweza kapigwa counter attack afu mpira kaupata yeye, na mimi ananijua vizuri kwamba mimi nakimbia sana, so anaweza akafanya chochote. Na hiki ndo ambacho kilitokea kwenye hilo goli ambalo mimi nimelifunga, kwa sababu nilipopata tu ule mpira kwanza niliwaza niende nao mimi mwenyewe nikawachukue wale mabeki, kwa sababu uwezo wa kuwachukua wale mabeki wawili nilikuwa nao, kwa sababu nilikuwa nimeshawasoma ni jinsi gani ambavyo natakiwa nipite nao, lakini nikasema ili kazi isiwe ngumu, ngoja nimpe Chama alafu mimi nifungue. Ndo ambacho kilitokea. Mara baada ya kumpa Chama, Chama naye hakufanya jizi.
Akawa seti wale mabeki akawakusanya kwa pamoja ili wote akawadaa waende kumkaba, afu yeye akapitisha mpira katikati, afu mimi nikawa nimeshapita katikati yao na kwenda kufunga goli kirahisi sana. Ni goli ambalo mimi kwangu unaweza nikasema Clatous Chota Chama ameplay part kubwa sana, ameplay part kubwa sana kwa hiki ambacho amekifanya. So nikiri wazi kwamba mimi sasa hivi na enjoy sana kucheza na Clatous Chota Chama kwa sababu ya pasi zake. Ni pasi ambazo ushinde wewe mwenyewe kufunga, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwekea pasi, yani pasi ambayo wewe mwenyewe ukikosa lazima utalia sana. Na jana mimi naamini kama tungekuwa makini tu, yani jana tulikuwa tunafunga magoli mengi sana kupitia kwa huyu jamaa. Huyu mtu ni mtu ambaye anakutengenezea pasi, yani wewe unatakiwa tu uwe na utulivu. Kikubwa uwe na utulivu tu, utafunga mabao mengi. Lakini before sijafunga hilo goli, ukiangalia huku nyuma baada ya kuingia tu Chama, kuna movement tulikuwa tunazikimbia ambazo pia yeye mwenyewe zilikuwa zinamchanganya, ndio maana unakuta alikuwa anarudisha sana mipira nyuma. Mimi na Msonda wote tunakimbia sana, afu wote hatukai kwenye box. Tofauti na ambavyo Eiza yupo Baleke na Dube. Huenda labda Dube angekuwa ameanza na Chama, basi Dube angeweza kufunga hata hat-trick jana, kwa sababu Dube ni mtu ambaye muda mwingi anavizia, ni muda mwingi ambapo yeye yupo kwenye box, na mipira kama ile ambayo Chama anapiga, basi Dube angefunga magoli mengi sana. Mimi nichukue nafasi hii tu kumpongeza sana kocha wetu kwa kile ambacho anatufundisha mazoezini. Mimi naamini ndio hichi ambacho tunakifanya kwenye uwanja wa mashindano. Lakini nikiri wazi kwamba hiki ambacho kinafanywa ni nusu kabisa ya hivyo vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye msimu ujao. Kwa haya tunayoyatoa sasa hivi bado ni trailer, movie nzima bado hatujaiwasha. So huyo ni Clement Mzize ambaye alijaribu kuweka wazi kuzungumzia goli lake, lakini pia kuweka wazi mipango ambayo wanayo kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu. Hii jana mara baada ya kuchukua ngao ya jamii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi klabu ya Yanga ina victories mbili kwenye kabati lao. Kwanza wana kombe la Toyota ambalo walichukua South Africa, lakini pia mpaka sasa hivi wana ngao ya jamii ambayo pia wameshaichukua. So ligi inaenda kwanza. Lakini pia ukiangalia upande wa pili, hizi timu zote ambazo ndo tulikuwa tunazipa chapuo ya kwamba zinaweza kwenda kumchallenge Yanga, zote ashazifunga na zote amezionyesha mpira mwingi. Tena wengi tulikuwa tunazungumzia Azam, ambayo Azam tulikuwa tunaamini ndio inaweza kwenda kumchallenge Yanga pakubwa, lakini wote mmeona kilichotokea. So mpira bwana, mpira ni jinsi gani ambavyo unajipanga, ni jinsi gani ambavyo utacheza. Lakini kwa hiki ambacho Yanga wanakifanya, mimi naamini hii ni timu ambayo kuja kuibomoa sio leo, kwa sababu hata wachezaji ambao ni wazuri wakiondoka lazima watakuwa wanachukuliwa wachezaji wengine ambao ni wazuri zaidi. Nani ambaye aliamini kwamba Clatous Chota Chama anaweza kaja kucheza Yanga? Duke Abuya, wote mnajua jinsi gani uwezo wake upo. Kwa maana yake Yanga wanatoa mchezaji mzuri ambaye wewe unamuona mzuri, lakini unaingiza mzuri zaidi. Ndio maana kikosi chao kinaendelea kumaintain. Lakini nikwambie ukweli mtupu kwamba hii Yanga wakuja kuishusha inabidi wapambane kweli kweli, au waungane wote, Azam na Simba ambao ndo wanamchallenge, watengeneze kikosi kimoja ndo waje wampe challenge Yanga, lakini kwa mmoja mmoja.